بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى في كتاب الطهارة: باب المسح على الخفين. وعن عمر رضي الله تعالى عنه موقوفا وأنس مرفوعا: إذا توضأ أحدكم ولبس خفيه فليمسح عليهما وليصل فيهما ولا يخلعهما إن شاء إلا من جنابة. أخرجه الدارقطني والحاكم وصححه. وعن أبي بكرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه رخص للمسافر 3 أيام ولياليهن، وللمقيم يوما وليلة، إذا تطهر فلبس خفيه أن يمسح عليهما. أخرجه الدارقطني وصححه ابن خزيمة. وعن أبي بن عمارة، وقيل عمارة، عن أبي بن عمارة رضي الله تعالى عنه أنه قال: يا رسول الله، أمسح على الخفين؟ قال: نعم. قال: يوما؟ قال: نعم. قال: ويومين؟ قال: نعم. قال: وثلاثة أيام؟ قال: نعم، وما شئت. أخرجه أبو داود وقال: ليس بالقوي. طيب، hadithi ya kwanza ama hadithi hii ya Umar radhiallahu ta'ala anhu, kama alivyoashiria Ibn Hajar kwamba imepokewa kwa njia ya mawquf na njia marfu'. Na mawquf maana yake nini? Ma udhifa ila man? As-sahabi wa lam yathbut lahu hukmu ar-rafa', yani iliyoegemeza kwa sahabi, lakini shart iwe haina hukumu ya rafa'. Hukmu ar-rafa' sengine hadithi za kuwa isnadi ya kwa sahabi, lakini yale maneno ni maneno ambayo la yuqalu birra'i, yani sahabi aelezee masala ya akhira. Utajua masala ya akhira yaja kwa nini? Kwa wahi. Kwa hiyo itakuwa asli ni mawquf, lakini ina hukumu ya nini? Ya rafa. Wazi? Sasa ili iwe ni mawquf ni iwe haina hukumu ya rafa, na marfu' ni maarufu. Tayib, kwa hiyo hii hadith imekuja marfu'an an Anas kama alivyoashiria al-Hafidh, na ameipokea ad-Daraqutni kwa njia ya marfu' ad-Daraqutni wal-Hakim min tariq Abd al-Ghaffar ibn Dawud al-Harrani قال حدثنا حماد بن سلمة عن عبيد بن أبي بكر أو عبيد الله بن أبي بكر وثابت عن أنس رضي الله تعالى عنه به، أي بهذا الحديث. وقال الحاكم إن جاء مرفوع صحيح على شرط مسلم، يعني حاكم alipopokea kwenye mustadrak yake mwisho akasema ni sahih ala sharti Muslim. Na pia ameipokea ad-Daraqutni min tariq Asad ibn Musa قال حدثنا حماد بن سلمة به، يعني بهذا الإسناد. قال ابن عبد الهادي أسمى إسناده قوي. نا أسد ابن عبد الهادي صاحب المحرر في الحديث أسمى إسناده قوي. نا هو أسد بن موسى نصدوق، نا وثقه النسائي وغيره. Na maulama wengine wakaigusa hii hadithi, lakini wengine wakasema aqal shay basi ni hasan.
Na Ibn Hazm a'alla hadha alhadith. Ibn Hazm a'alla hadha alhadith kwa sababu wasema tafarrada bihi Asad ibn Musa. Asad ibn Musa ametafarrad na hii hadithi, na Asad ibn Musa akasema Ibn Hazm ni munkarul hadith la yuhtaju bihi. Tabibu asema Ibn Hazm ni munkarul hadith la yuhtaju bihi, lakini akarudiwa Ibn Hazm na Ibn Daqiq al-Eid na Al-Hafidh Ibn Hajar kwamba Asad ibn Musa kwanza lam yatafarrad bihi, hakutafarrad kama anavyodai Ibn Hazm. Faqad akhrajahu Al-Hakim wad-Daraqutni an Abd al-Ghaffar kama mar, tumetaja tariqa ya Abd al-Ghaffar. Kwa hiyo Asad ibn Musa hakutafarrad, ana aliyomfuata kwenye upokezi huu. Na pia Asad ibn Musa huu ni thiqa. Qala Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid kisha akasema la'allahu Ibn Hazm, la'alla kwake kusema ni munkarul hadith ni kwamba waqafa ala qawli Ibn Yunus, aliona qawli Ibn Yunus fi tarikh al-Ghuraba, kitab Ibn Yunus Tarikh al-Ghuraba, asema Ibn Yunus Asad ibn Musa haddatha bi ahaditha munkara, haddatha bi ahaditha munkara wa kana thiqa, lakini asli yake alikuwa nini? Thiqa. Wa ahsibu al-afa min ghairihi. Asad ibn Musa akasema nadhania matatizo kwenye hadithi si kwake, ni kwa wengine. Sasa haya maneno haddatha bi ahaditha munkara, Ibn Hazm akasema munkarul hadith, na kuna tofauti kwenye fani ya hadith baina munkarul hadith na mtu ambaye ambiwa ahadithuhu au hadatha bi ahadith munkara. Kuna tofauti. Munkarul hadith ni wasf ambayo yampata rawi yapelekea hadithi zake zisipokelewe, ndio munkarul hadith. Lakini kiambiwa hadatha bi ahadith manakir, huyu yani baadhi ya wakati ameelezea hadithi ambazo hazijulikani na thiqat, wazi, lakini si hadithi zote, baadhi ya hadithi ameelezea hadithi ambazo tafarrada bihi na thiqat hawajui hadithi kama ile, huambiwa hadatha bi ahadith manakir ama bi ahadith munkara. Kwa kuna tofauti na ya munkarul hadith na hadatha bi ahadith munkara, wazi. Kwa hiyo Asad ibn Musa hiyo ndo hali yake, hadatha bi ahaditha munkar, lakini sio kwamba ni munkarul hadith kama alivyosema nani, Ibn Hazm. Ibn Hazm akasema Ibn Daqiq, fa in kana akhadha kalamahu min hadha, ikiwa Ibn Hazm amechukua maneno yake kutoka hapa, falaisa bijayid, basi si mzuri hivyo, si vizuri. Kwa nini? Lianna man yuqalu fihi munkarul hadith laysa kama yuqalu fihi rawa ahaditha munkara. Ibn Daqiq laenda akasema kuna tofauti, kwa sababu anaambiwa munkarul hadith si sawa na yule aliyeambiwa rawa ahaditha munkara. Kwa kuna tofauti hizi ibara mbili kwa ahlul hadith. Kisha akasema lianna munkarul hadith, kwa sababu munkarul hadith ni wasfun fi rajuli yastahiqu bihi tarku li hadithihi, ni wasfu ambayo yampata mtu yuastahiki mtu akiambiwa munkarul hadith kwamba hadithi zake hazichukuliwi. Wal ibaratu al-ukhra, ama hadatha bi hadith munkara, hii ibara nyingine taqtadi annahu waqa'a lahu fi hin la daima, ni kwamba ilimtokea hali fulani ya kupokea baadhi ya hadithi ambazo hazijapokewa na thiqat kwenye baadhi ya nyakati, sio daima kwamba ndio hali yake. Hii ndio maana yake. Kisha angalia mfano, qad qala Ahmad ibn Hanbal, akasema Imam Ahmad asema Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi, taarifun Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi, asema Ahmad ibn Hanbal yarwi ahadith munkara. Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi, Ahmad ibn Hanbal asema yarwi ahadith munkara, na huu ni katika rijal wasahihain. Hadithi inma al-a'malu binniyat, Nipitia kwa nani? Pokea al-Imam al-Bukhari, pokea kwa al-Humaydi. قال حدثنا الحميدي وهو عبد الله بن الزبير قال حدثنا سفيان بن عيينة قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال حدثنا محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة ابن أبي وقاص أنه سمع عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات. محمد بن إبراهيم التيمي رجال وبخاري Muslim na Bukhari wamemtegemea na ni tegemezi kwenye innamal a'malu binniyat. Lakini Imam Ahmad asema hadatha bi ahadith munkara, lakini hakuachwa. Kwa hiyo ingekuwa kama ya Ibn Hazm kwamba ikisemwa hivi basi ni munkarul hadith, ingeachwa hii hadithi innamal a'malu binniyat. Kwa hiyo kukaonesha kuna tofauti ya hizi ibara mbili, kwa sababu yeye wapokea asema yarwi hadith munkara وقد اتفق عليه البخاري ومسلم وإليه المرجع. Ni marji kwenye hadithi gani? Innamal a'malu binniyat. Pia vile vile Imam Ahmad asema kwa Zaid ibn Abi Anisa asema fi ba'd ahadithihi nakara, fi ba'd ahadithihi nakara wa huwa mimman ihtajja bihi al-Bukhari wa Muslim. Pia Zaid ibn Abi Anisa ni katika rijal as-sahihain. Tayib. Kisha Ibn Yunus yeye mwenyewe, ikiwa Ibn Hazm ameachukua maneno yake kwenye Tarikh al-Ghuraba ya Ibn Yunus, kiangalia maneno ya Ibn Yunus asema Asad ibn Musa hadatha bi ahadith munkara wa kana thiqa. Sasa kwani hakuchukua hii ni thiqa, kachukua hii ya kwanza akaacha ibara ya pili. Kwa hiyo Ibn Yunus mwenyewe amemnini, amemwathikisha Asad ibn Musa, Asad ibn Musa. Kwa hiyo vipi iwe la yuhtaju bihadithi? Kwa nini Ibn Hazm aseme la yuhtaju bihadithi? Kwa hiyo sahihi yuhtaju bihadithihi wa huwa thiqa, wa huwa thiqa. Tayib, hiyo ni njia ya al-marfu' ya Anas ibn Malik. Amma al-mawquf, njia ya mawquf ambayo imepokewa kwa nani? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Njia mawquf قد أخرجه الدارقطني في لفيل من طريق أسد بن موسى قال حدثنا حماد بن سلمة عن محمد بن زياد عن زيد بن الصلت، أو عفوا عن زبيد بن الصلت، ليس زيد بن الصلت، عن زبيد بن الصلت قال سمعت عمر رضي الله عنه يقول فذكره، يعني ذكر الحديث. طيب، kataja hii hadith. Kwa hiyo hii hadithi kwamba ni maneno ya nani? Ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Na hii isnad ni qawi. Muhammad ibn Ziyad al-Qurashi huwa al-Madani ni thiqa, akhraja lahu sita. Na Zubayd ibn Salt ذكر أبو حاتم أنه روى عن عمر وقد أدركه. Zubayd ibn Salt huwa kwa Umar na alimdiriki Umar kama alivyosema Abu Hatim. Na nuqila an Yahya ibn Ma'in, Ibn Ma'in asema Zaid ibn Salt thiqa, ni thiqa. Lakini Ibn Hazm amepokea kwa lafz wal yusalli fihima ma lam yakhla'huma, yani idha tawadda ahadukum wa labisa khuffayhi falyamsah alayhima walyusalli fihima wala yakhla'huma. Amepokea kwa hiyo lafz, yani Ibn Hazm amepokea hapa wala yakhla'huma. Ibn Hazm amepokea lafz waliyusalli fihima ma lam yakhla'huma, ma lam yakhla'huma. Kisha a'allahu bi riwayati Abd al-Rahman ibn Mahdi, kuna riwaya ya Abd al-Rahman ibn Mahdi akipokea kwa Hammad kwa lafz falyamsah alayhima in sha'a wala yakhla'huma. Kwa hiyo Ibn Hazm amefanya tarjih ya mawquf kwamba ni maneno ya nani? Ya Umar, sababu yeye amedhoofisha ile ya marfu', wazi.
Hii akaisahihisha kwamba usahihi ni kwamba haya maneno idha tawadda ahadukum walabisa khuffaihi, usahihi kwamba ni maneno ya nani? Ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, wala si maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema Ibn Hazm, yani Ibn Hazm amerajihisha mawquf kwa Umar, na hii tafarrud ya Asad ibn Musa ina hadh min an-nadhar, na huku kurajihisha kiupande fulani Ibn Hazm amepatia kiupande fulani, kwa sababu ukiangalia ashabu wa Hammad ibn Salama wote hawajapokea hii hadithi kwa Hammad ibn Salama. Tayib. Pili, Abdurrahman ibn Mahdi ambaye ni imam al-Hafidh amemwafiki Asad ibn Musa kwenye upokezi wal waqf, kwamba ni mawquf kwa nani? Kwa Umar. Na Abdurrahman ibn Mahdi imam fi al-hadith, Jabal jihbith kwenye ilmu al-hadith, amemwafiki kwenye riwaya ya mawquf. Na usahihi wallahu alam ni kwamba hii hadith usahihi ni mawquf ala Umar, ni mawquf ala Umar. Kwa hiyo haya ni maneno ya nani? Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Tayib. Hii hadith tarjama yake ni kwamba idha tawadda ahadukum, mmoja wenu akitawadhi, wala bisa khuffaihi, kisha akavaa khofu zake mbili, tulisema zinazosimamia sehemu zake, tasakhin hizo zote, soksi na mfano wake, falyamsah alayhima, akisha kutawadha kisha akazivaa khofu zake, falyamsah alayhima, baadaye akihitajia si lazima azivue, aweza kufanya nini? Kupangusia juu yake. Walyusalli fihima, kisha aswali nazo. Wala yakhla'huma, wala asizivue inshaa, akitaka, illa min janaba, isipokuwa akipatikana na janaba. Kwa hiyo hadithi haijataja muda, usivue paka ikiwa labda umepatikana na janaba. Kwa hiyo keti nazo hata mwaka. Tayib, tutakuja masala, sijasema kwamba ndio hivyo keti nazo hata mwaka. Usitoke hapo kwenye darsa kama ushafika hapo ukasema tushambwa keti nazo hata mwaka. Naja kwenye maneno mbele. Tayib, warada pia an Uqba ibn Amir. Uqba ibn Amir alikuja kwa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wakati umefanywa fathi ya Dimashq, kuja kubashiria khairi baada ya fathi ya Dimashq. Alipokuja aelezea Uqba ibn Amir asema, wa alayya khuffani. Mkumbuka tulitaja fatwa ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kwenye musannaf ya Abd al-Razzaq kuhusu masha ala al-khuffain. Nimesahau, tawakumbusha hii fatwa ya pili ya Umar. Ya kwanza aliweka tawqit yaumun wa laila kwenye musannaf ya Abd al-Razzaq. Hii hapa alikuja kwake Uqba ibn Amir asema, wa alayya khuffani, nilikuwa na khofu zangu mbili, nimevaa khofu. Qala li Umar, Umar akaniuliza, Uqba asema Umar akaniambia, kam laka ya Uqba mudh lam tanzi' khuffaik, una muda gani kutoka hujavua khofu zako hizi mbili? Fadhakartu lahu min aljum'a mundhu 8 ayyam, kamtajia kwamba kuanzia wiki mzima. Jumaa sengine akusudiwa wiki ama sabt. Hata Waswahili pia watumia lugha hiyo, sio Ijumaa linalokuja, yani wiki inayokuja. Kadhalika al-Arab sengine wanataja Jumaa wakikusudia nini? Wiki, si siku. Na sengine sabt wanakusudia pia wiki, sio Jumamosi sengine. Tayib, hata Waswahili pia wanao lugha hiyo. Almuhim, akamtajia kwamba ameketi na hofu zile kwa muda wa siku 8. Siku ngapi? 8 hajazivua. Ametoka safari na muda ni siku ngapi? 3 wa musafir, yeye amevaa siku 8. Faqala, Umar akamwambia ahsanta wa asabta sunna, umepatia, yani umefanya vizuri na umepatia sunna. Hadith kwenye Ad-Daraqutni na Al-Hakim kwa njia ya Bishr ibn Bakr qala hadathana Musa ibn Ulayya an abihi an Uqbata ibn Amir. طيب قال الحاكم حديث صحيح على شرط مسلم. Na Dhahabi akanyamazia kama alikiri, lakini sio kwamba kila kinyamazia alikiri ni yani maulama wengi husema wafaqahu Dhahabi ikiwa hakumfanyia taaqib, lakini baadhi shuyukhina wakisherehesha hii kama Sheikhna Sheikh Abdul Bari Ibn Hamad Al-Ansari hafidhahu Allah Ta'ala asema yani sio kwamba kunyamazia kwake amemwafiki. Kwa hiyo hatusemi wafaqahu Dhahabi, lakini maulama wengi wakiandika watasikia wafaqahu Dhahabi, wafaqahu Dhahabi, kina na uhawil mujanabat hadha al-lafz. Almuhim, na Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi ameitaja kwenye silsilatul hadithi as-sahiha. Kwa Sheikh Al-Albani pia amesahihisha hii athar ya Umar, hii fatwa. Lakini hii lafz as-sunna, hii asabta as-sunna, hii lafzi ya sunna, hii lafzi peke yake Ad-Daraqutni amehukumia kwamba hii ni ghair mahfudha, yani ahsanta wa asabta, lakini hakuna as-sunna kama alivyotaja kwenye ilal yake Ad-Daraqutni. Na yatakuja tutataja mbele maneno ya Al-Baihaqi kwenye tawfiq baina ile fatwa tuliyotaja nyuma kwenye musannaf ya Abdul Razzaq ya Umar kuweka tawqit na hii fatwa ya kutoweka wakati kwamba umepatia. Kwa hiyo kuwafikisha baina hizi mbili kuonesha athar zote ni nini? Ni sahihi, ya tawqit na hii ambayo si ya tawqit. Tayib. Kwa hiyo hii hadithi ni dalilun ala ishtirati lubsi al-khuffayn ala tahara idha tawaddaa ahadukum. Tulizungumzia huko nyuma kwenye hadithi ya nani? Ya Al-Mughira. Hadithi ya Mughira, da'huma fa inni adkhaltuhuma tahiratayn. Hadithi ya Al-Mughira tulizungumzia huko nyuma. Kwa hiyo hii ni mfano ile. Pia hii ya taukid, sharti ya kwanza ya kwamba mtu hafai kuvaa hofu zake, yani ili azifanyie mashi ni lazima alikuwa awe ametawadha. Ni lazima awe alikuwa ametawadha. Idha tawaddaa ahadukum, kama ilivyokuja kwenye hadithi, idha tawaddaa, mmoja wenu akitawadha kisha akavaa hofu zake ndo afaa kufanya nini? Mashi. Ama ikiwa ulikuwa hujatawadha na umevaa soksi, wakati wa kutawadha wafaa uzivue, wafaa uzivue. Tayib. Na kauli yake wala yakhla'huma insha'a, hapa akasema wala asizivue ha? Akitaka, asizivue akitaka, illa min janaba. Mustathna ni nini? Janaba peke yake. Kwa hiyo janaba ndio mustathna. Kwa hiyo yote ambayo si janaba hayapaswi mtu kuvua nini? Hofu zake, illa min janaba. Haya maneno Ad-Daraqutni kwenye sunani yake bawaba alayhi, akasema babu fil mashi ala al-khuffain min ghairi tawqit. Ni hadithi mashu ala al-khuffain bila ya kuwekewa muda, haina muda manake. Tayib. Na hii ndio dalili ya wale wanaosema kwamba mashu ala al-khuffain haina muda maalumu, si kama kauli ya jumhur kwamba siku tatu na kwa muqim siku moja, hadithi zilizotangulia kwamba mtu akivaa khuffain ama soksi aweza kufanya mashi kwa muda ambao utakuwa hajazivua ama apatikane na janaba. Na hii kauli ni kauli ya nani? Tulisema, tulitaja madhhab tukasema tutakuja kutaja nani? Malikiya, madhhab al-Imam Malik. Wanaona kwamba khuffain mtu yapangusa bila muda maalumu, madhhab ya Malikiya. Na pia ni kauli ya Layth ibn Sa'd na Al-Auza'i. Qala Ibn Abd al-Barr fi at-Tamhid Waruya mithlu dhalika an Umar ibn al-Khattab wa Uqbah ibn Amir, imepokewa mfano wa hayo kwa Umar ibn al-Khattab, kwa hiyo fatwa tuliyoitaja, na Uqba ibn Amir, hiyo fatwa tuliyoitaja hapo nyuma kwenye Daraqutni, wa Abdullah ibn Umar wal Hasan al-Basri na wingi. Kisha akataja yaliyopokewa katika hayo, akataja kwenye Tamhid. Na katika adilla zao pia ni hadithi ambayo iko mwisho kwenye huu mlango, hadithi ya Ubay ibn Umara annahu sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam Ubay ibn Amara, Ubay ibn Umara au Imara. طيب, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, amsahu ala al-khuffain, je nipanguse kwenye khofu mbili? Qala na'am, akamwambia ndiyo. Qala, akamwambia yauman, siku moja tu, siku moja naweza siku nzima ni kupangusa? Qala na'am, akaambia ndiyo. Qala yaumain, akaambia siku mbili naweza kupangusa siku mbili. Akaambia na'am, waweza. Qala wa thalatha, je siku tatu naweza kupangusa? Akaambia na'am wa mashita, waweza na siku tatu na utakavyotaka, bimaana hata zaidi ya siku tatu. Dhahira hii hadithi ni hivyo, na pia tutazungumzia hii hadithi insha Allah. Tayib, na pia ashabu hadha alqaul wana ta'lil, wasema tahara haiwekewi wakati ama muda kama kuosha miguu miwili. Yani khufain mtu akipangusa, yani ukivaa khufain, kwa nini uwekewe wakati na hujatangukwa na udhu? Madamu umezivaa khufain, basi muda wote wafaa kupangusa, hufai kuwekewa wakati. Kama vile kuosha miguu miwili hauwekewi wakati, ama wawekewa wakati kwamba baada ya siku tatu ama baada ya muda fulani, hata kama udhu hujatanguka wafaa uoshe tena, la, hauwekewi. Kwa hiyo vile vile khufain madamu zipo, ile illa ya janaba ya hadath kubwa ambayo yafaa uoge ndio yenye kufanya uvue, na vile vile kutawadha hakutaswi mpaka ufanye nini? Uoge. Kwa hiyo hii ni sawa sawa. Kwa hiyo khufain hazina muda. Hii ni ta'lil ambayo itaja ashabu hadha alqaul. Tayib, lakini kauli ya tawqit kama tulivyotangulia ni kauli ya jumhur ya madhhab ash-Shafi'iyya na al-Hanabila na al-Hanafiyya, wakasema alqaulu bitawqit. Na pia ni kauli ambao wapo katika wanachuoni wa madhhab ya Maliki wamechagua kauli ya jumhur, minhum Ibn Abd al-Barr. Ibn Abd al-Barr ni Maliki, lakini amechagua kauli hii ya jumhur ihtiyatan, na ni kauli ambayo iko aqrabu ila sawab. Na adilla zao tumetangulia kuzitaja kwenye hadithi ya Mughira, tumetaja adilla za jumhur, na bal at-Tahawi ametaja kwamba ahadith za al-mash ala al-khuffain tawatarat an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bitawqit fi al-mash ala al-khuffain, yani hadith ni mutawatira kwamba mashu ala al-khuffain zina wakati, lilmusafiri thalathata ayyam wa layaliha wa lilmuqim yawman wa layla. Ametaja haya at-Tahawi kwenye sharhi Maani al-Athar. Qala Ibn Abd al-Barr, Ibn Abd al-Barr asema, na huu ni katika madhhab ya Malikia, amekhalifu ameacha madhhab yake kwenye hili, asema wa aktharu tabi'in, na wingi wa tabi'in, wal fuqaha, na mafuqaha, ala dhalik, yani ala tawqit, kwamba jambo hili la kufuta khufain lafaa liwe na muda. Wa huwa al-ihtiyat indi, sema na hii ndio ihtiyat kwangu mimi, yani bora kuchukua kauli hii. Kwa nini? Lianna al-masha thabata bitawatur, sababu masha kwanza imethibiti kwa tawatur, wattafaqa alayhi ahlu sunnati wal jamaa, na ni jambo ahlu sunna wameafikiana juu ya jambo la masha ala al-khuffain, watma'annat an-nafsu ila ittifaqihim, na nafsi imepata utulivu kwa ittifaqi ya ahli sunna.
Falamma qala aktharuhum innahu la yajuzu almashu lilmuqimi akthar min 5 salawatin, yani yawmun wa layla, ilipokuwa wingi wao wamesema kwamba masha ala alkhuffain hufai kufanya mashi zaidi ya sala tano, yani usiku na mchana, yawmun wa layla. Wala yajuzu lilmusafir akthar min 15 sala, haifai mtu kufanya mashi zaidi ya 15 salatan, zaidi ya siku 10, swala 15, yani itakuwa ni thalathata ayamin, siku tatu na usiku wake, ama masiku yake, yani nyusiku zake. Aiyo. Wakasema kwa namna hii. Kwa hiyo falwajibu ala alalim, ni wajib kwa alim an yuaddiya salatahu biyaqinin, aitekeleze sala yake kwa yakini. Walyaqinu alghaslu hatta yajma'u ala almasah, na yaqini kwanza ni kufanya nini? Kuosha. Ila wafanye ijmaa ya nini? Ya masah. Na walipofanya ijmaa ya masah, wengi wao wakasema ni siku ngapi? Tatu kwa musafir na siku moja kwa muqim. Kwa wingi wa maulama wamesema hivi, na ijmaa yao kwamba ni ijmaa kwenye mashi. Walam yajma'u fawqa thalathi lilmusafir, hakuna ijmaa ya kwamba waweza kupangusa zaidi, hakuna ijmaa. Pia wala fawqa alyawm lilmuqim, wala zaidi ya siku kwa muqim. Kwa hiyo ikaonesha kwamba maadamu walifanya ijmaa kwanza kwenye masha al-khuffain, kisha wingi wao wakasema siku tatu kwa musafir na siku moja kwa muqim, basi itminani ya nafsi ya tulia nafsi pale kufuata nini? Jumhur kwenye jambo hili. Kwa hiyo Ibn Abdul Barr yeye akajipeleka kwa nani? Kwa jumhur alfuqaha, yani Shafi'iyya na Alhanabila na Alhanafia, akaacha madhhab ya Malikia, na haya maneno yako kwenye At-Tamhid. Ama hadith ya Anas tuliyoitaja, na hii hadithi ya Ubay ibn Imara, ama hadithi ya Anas tuliyoitaja hii, inshaa, akitaka, yani aoshe akitaka. Hii hadith ni mutlaq, kwa yuhmal ala almuqayyad, na ni ishara kwenye haya maneno kwamba almash Ubay, hii hadithi ya Ubay ibn Imara, hii hadithi ya mwisho kabla sijarudi hadithi ya pili, asema huku mwisho asema qala na'am wa ma shi'ta, na utakavyo, na utakavyo. Kabla sijakuja kwenye hadithi hii, wacha turudi. Tumetaja hadithi ya Anas akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam inshaa, akitaka, yani endelee akitaka. Hii insha sio akitaka azidishe masiku, la. Hii manake kwamba mash si wajibu. Inshaa, akitaka kufanya mashi. Wazi? Yani akitaka kufanya mashi aweza kufanya. Hii hadithi ya kwanza yasemaje? Waliyusalli fihima wala yakhla'huma inshaa, wala asizivue inshaa, akitaka kufanya nini? Wazi? Sijui mnifahamu. Hii hadithi ya kwanza Mtume sallallahu hadithi Usai tumesema ni mauqufu kwa Umar, wengine wasema ni marfu, ni maneno ya Mtume. Idha tawadda ahadukum, mmoja wenu akitawadha, walabisa khuffaihi, akavaa khofu zake mbili, falyamsah alayhima, azipangusie, waliusalli fihima, na aziswalie, wala yakhla'huma, wala asizivue inshaa, akitaka. Akitaka kufanya nini? Ha? Tafahamuna alkalam. Na itarjama Kiswahili ili sote tuelewane. Idha tawadda ahadukum, mmoja wenu akitawadha, walabisa khuffaihi, kisha akavaa khofu zake mbili, falyamsah alayhima, yani akihitajia kufanya mashi basi afanye mashi, yani akitawadha afanye mashi, waliyusalli fihima, na ni ruhusa aswalie nazo baada ya kufanya mashi, Wala yakhla'huma, wala asizivue inshaa, akitaka. Akitaka kufanya nini? Ha? Akitaka kufanya masah, akitaka kuvua. Kwa hiyo asizivue akitaka kuvua. Kwa hiyo ni nahi, manake ni kwamba ni makatazo, asizivue hata akitaka kuvua. Hatari itakuwa. Akitaka kutawadha. Wajihi kwamba asizivue akitaka kutawadha, bimaana ruhusa afanye masah. Na huwa amesema asizivue akitaka kufanya masah, ni karibu. Wala yakhla'huma inshaa, wala asizivue akitaka, bimaana ni jawazi. Ni nini? Ni jawazi. Akitaka kutawadha, akitaka asizivue, na akitaka azivue. Imefahamika? Yani akitaka, yani ikiwa yuko kwenye kutawadha, akitaka afanye masah na akitaka azivue, aoshe. Wazi sasa? Tayeb. Kwa hii haya maneno Mtume sallam amesema akitaka aoshe, bimaana azivue aoshe, na akitaka afanye masah, ili isifahamike kwamba kule ukivaa khuffaini mashi ni wajib. Wazi. Kwa hiyo angesema wala yakhla'huma inshaa, kama ndugu yetu alivyosema asizivue akitaka kuvua, ingekuwa kufanya mashi ni nini? Ni wajib. Kwa hiyo hii kaul ikaonesha kwamba dhahiri ya hii hadithi ni nafyu alwujub, nafyu ya alwujub. Na haya maneno ameyasema As-San'ani kwenye Subul Salam, si maneno yangu, ni maneno ya As-San'ani kwenye Subul Salam. Kwa hiyo yajuzu lahu an yakhla wa yaghsil walau fi athna'i muddati al-mashi, maana yake kwamba yajuzu kwake kuvua na akaosha miguu yake hata kama alikuwa ashaanza kufanya masah inshaa. Wazi. Haya ndio maana hii hadithi wala yakhla'huma inshaa. Kwa hiyo tukitafsiri hivi maana yake tuepuka tafsiri gani? Wala yakhla'huma inshaa, yani wala asizivue akitaka muda wote. Kwa hiyo hii hadithi itakuwa haina maana kwamba hakuna tawqit. Kwa inshaa, yani asizivue akitaka, bimaana akitaka aweza kuosha, akitaka aweza kufanya masah, wala haina maana wala yakhla'huma, wala asizivue inshaa, akitaka kuishi nazo muda wote. Wazi tafsiri hizi mbili. Kwa Maliki wameenda na tafsiri gani? Wala yakhla'huma inshaa, wala asizivue akitaka, bimaana akitaka abaki nazo muda wote, ni siku 10, 20, inshaa. Akitaka asizivue soksi zake abaki nazo ama khuffain zake, lakini hapa inshaa wakati wa masah. Hii ndio kauli sahihi, ili yani iwe jibu la kwamba hii hadithi haizungumzii nini? Adamu tawqit fi almashi. Wazi. Ama hadithi ya Umar, turudi kwenye fatwa ya Umar kule, ile kauli ya Umar ya kutoweka wakati imepokelewa, tulisema tulitaja, lakini nitairudia tena. Tulitaja kwamba Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alipokea ama alitoa fatwa ya kufanya nini, ya kumashi kwamba kuna wakati, kama alivyotaja Abdul Razzaq kwenye musannaf yake kwa njia ya Abi Uthman An-Nahdi. Tulitaja qala hadartu man Sa'idan wa ibn Umar yakhtasimani, nilihudhuria nikampata Sa'id na Ibn Umar yakhtasimani ila Umar fil mashi, wamevutana kuhusu masala ya mashi, wakaenda kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu.
Umar bin Khattab radhiallahu anhu akasema yamsah alayhima ila mithli sa'atihi min yawmihi wa lailatihi. Akasema mtu afanye mashi kuanzia ile pale anapoanza kufanya mashi mpaka siku imuishie. Kwa hiyo Umar bin Khattab kwenye fatwa hii akaweka nini? Wakati. Kule nyuma tumetaja hakuweka wakati. Tayib. Pia imepokewa kwenye Musannafi Abd al-Razzaq, na pia amepokea Al-Baihaqi kwenye Sunan na At-Tahawi kwenye Sharh Maani al-Athar, kauli ya Umar pia asema lilmusafiri 3 ayyam wa lilmuqim yawm wa layla. Umar al-Khattab radhiyallahu anhu pia imepokelewa kwake hivyo. Na Al-Baihaqi akajibu taarud hii kwamba kuna mgongano ya wakati na kinyume na wakati. Akasema Al-Baihaqi, waqad ruwina an Umar bin al-Khattab at-tawqit, tumepokea kwa Umar ama tumepokelewa kutoka kwa Umar jambo la wakati, kuwekewa wakati masah. Asema Al-Baihaqi, fa imma an yakuna raja'a ilayhi hina ja'ahu ath-thabt 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi at-tawqit. Imma Umar ibn al-Khattab mara kwanza alipotoa fatwa kwamba hakuna muda, asabta sunna, ilikuwa haijamfikia hadithi ya nini, ya kwamba mashi imewekewa wakati. Kisha akatoa fatwa mara pili ya wakati baada ya kujiwa na mtu thabt kutoka, akamuelezea habari kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaipokea, ndo fatwa yake ya pili ikawa ni akaekea wakati. Wa imma, ama iwe an yakuna qawluhu alladhi au an yakuna qawluhu alladhi yuwafiqu sunna almashhura au la, ama iwe kauli yake ile ambayo yafiki sunna ndio au la ya kuchukuliwa. Sababu kuna fatwa mbili za Umar, tuchukue ipi? Ile iliyoafikiana na maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kaulu sahabi ni hujja, si hujja, ni hujja ikiwa hakuna mukhalif katika masahaba. Kauli ya sahabi ni hujja ikiwa hakuna sahabi yoyote aliyofanya nini, aliyomukhalif. Lakini ikiwa ni jambo kuna khilaf baina sahabi, kauli ya sahabi si hujja. Kwa hiyo hapa tutachukua kauli ya Umar ile ambayo yazungumzia wakati, kwa sababu imeafikiana na nini? Na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib. An-Nawawi pia naye akanukuu kwenye Al-Majmu' hii kauli ya Al-Baihaqi akairidhia, kisha akataja maneno kwamba yale yaliyopatikana kwa Umar, ile kadhia ya Uqba ibn Amir, ametoka safarini amekuja, akija Umar akamwambia siku ngapi hujavua khufu zako Uqba? Akamwambia siku 8. Akamwambia ahsant wa asabta sunna. Akasema haya yumkinu an yuhmala ala dharura, tuweza kuibebea hii hadithi ya Uqba ibn Amir ama hii fatwa ya Umar kwa Uqba kwamba ni wakati wa nini? Wa dharura, na wa ta'adhur khal'i al-khuffain, na kutaadhar kule kuvua nini? Khufu mbili, bisababi fawati rufqa, imma kwa sababu ya kukosa wenzako kwenye safari, yani wasafiri wale wenzako, ukianza kuvua khufaini uoshe miguu, jamaa watafika mbali, hilo lawezekana. Ama sababu nyingine, kisha na hili jambo kama hili ndio Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amemili nalo kwamba waweza ukazidisha kwenye mashala al-khuffaini zaidi ya siku 3 kwa udharura. Kwa nini? Kwa udharura. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema kwenye Majmuu al-Fatawa, inna masha al-khuf muaqqat, kupangusa khuf ni jambo lina wakati wake, kwa muqim siku moja, kwa musafir siku 3, inda al-jumhur, kwa jumhur ya ulama kama alivyosema Sheikhul Islam. Kisha akasema lakin law kana fi khal'ihi ba'da mudhi al-waqt darar, law itakuwa baada ya kuvua zile khufu mbili Na muda ushapita, lakini ukizivua kuna madhara yatakupata. Mithla an yakuna hunaka bardun shadid, mfano kuwe ile sehemu kuna baridi kali. Mata khalaa khuffahu tadarrar, akivua khofu zake atadhurika. Kama yujadu fi ardhi thuluj, asema Sheikhul Islam, kama inavyopatikana katika ardhi za snow, zile ardhi ambazo kwa teremka ile snow. Inaweza kuwa umevaa khufain na muda ushapita siku moja, lakini kuzivua kuna madhara. Hali kama hii Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema, na hali nyingine kama hizo, au kana fi rufqa, ama awe na wenzake kwenye safari, awe na wenzake. Mata khalaa wa ghasala lam yantadhiruhu, akisema atavua zile khufaini au miguu, wale jamaa hawafanyi nini? Hawamsubiri. Fayanqati'u anhum, kiasi aweza kuwakosa jamaa wenzake. Fala ya'rifu at-tariq, asijue njia, labda ikawa sababu akiwakosa wale wenzake asijue njia akapotea. Au yakhafu idha fa'ala dhalika min aduwin au sab'u, ama ni mwituni kuna wenzako kigrupu, kisema usimame uosheoshe miguu, aogopa adui labda atamvamia, ama wanyama wakali watamvamia. Kwa hali kama hizi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah asema, au kana idha fa'ala dhalika fatahu wajib, ama akifanya hivyo kuna wajibu fulani utampita. Hali kama hizi yani za udharura wa nahwi dhalik. Fahuna Sheikh al-Islam asema kwenye hali kama hii, qila, kauli ya kwanza asema innahu yatayammam, atafanya nini? Atatayammam. Kwa sababu gani atayammam na maji yako? Kwa sababu muda wa mashi ushapita, muda wa mashi ushapita. Sasa huwezi fanya mashi wakati si jaiz, ni kama hujaosha miguu, kwa hujakamilisha udhu wako. Kwa hiyo hali ya kuwa huwezi kuukamilisha udhu, wafanya nini? Watayammam. Hii ni kauli ya kwanza, wazi. Wengine wakasema waqila yamsahu alayhi ma lidharura, atafanya masah kwa hii ni dharura, kwa hiyo atafanya mashi kwa dharura hii. Wa hadha aqwa, akasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na hii ya kufanya mashi kwa dharura hata kama siku amepita, hii ina nguvu zaidi kuliko kutayammam. Kwa nini? Asema lianna lubsahuma huna sara kalubsil jabira, kwa sababu kuzivaa hali hii sasa haizingatiwi kama khufu tena, ni kama aliovaa bendeji. Hali hii sasa ni ya udharura kama aliovaa nini? Bendeji. Yani mtu aliovaa bendeji kwenye mkono wake, mkono afanywa masah? Haufanywi masah. Lakini akifika pale kwenye bendeji atafanya nini? Atafanya masah kwa udharura. Kwa hiyo pia vile vile khufain atazifanyia masah kwa udharura kama bendeji. Wazi maneno ya Sheikh al-Islam. Aiywa. Kalubsi aljabira min ba'd alwujuh. Akasema fa hadithu at-tawqit fiha al-amru bil-mashi yawman wa layla wa thalathata ayamin wa layaliyahunna wa laysa fihi an-nahy an az-ziyada. Hadithi zimekuja kwa wakati kwamba kwa muqim siku moja, kwa musafir siku tatu, na hakuna makatazo ya kuzidisha yale masiku yaliyowekwa illa bitariqi al-mafhum, isipokuwa kwa tariqi ya mafhum. Yani tariqa ya mafhum ambayo gani? Tariqa ya mafhum, wal mafhum la umuma lah, mafhum haina umum, mafhumu yote haina umum mafhum. Kwa hiyo mafhumu ni kama hii, yani hali hizi za udharura, hakuna njia nyingine ya kuzidisha isipokuwa hii, sio kama ile ya Malikia. Hakuna njia nyingine isipokuwa ni hii ya mafhum. Tayib. Na wa ala hadha yuhmalu hadith Uqba ibn Amir. Kwa hiyo hii hadithi ya Uqba ibn Amir kwamba alipangusa siku tatu ni kwa ajili ya nini? Udharura. Na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ameyasema haya na yamewahi kumtokea.
Rahmatullahi alayhi. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah asema kwenye Majmu' al-Fatawa, alikuwa kwenye safari zake na wenzake, wajadda bina sayr, watu sio kwa kwamba magari, yani kila mtu mnyama wake, kama ndio watu, yani safari imepamba moto, watu wako mbio mbio. Asema waqad inqadat muddatul mash, na mimi nimevaa khufain na muda wa mashi imefanya nini? Shakwisha. Falam yumkin an-naz' wal-wudu illa binqita'i 'an ar-rufqa, sikuweza kuzivua khufu zangu ili nitawadhe isipokuwa marafiki ama wale wenzangu watafanya nini? Takuwa shaniacha. Sheikhul Islam, au ahbisuhum ala wajhin yatadarrarun, ama pia nikiwasimamisha kwa ajili ya kutawadha kwangu kuna madhara yatawakuta, sikuweza pia kuwazuia. Faghalaba ala dhanni adamu at-tawqit 'inda al-haja, asema nikafikiria mimi, kanijia tu kwa dhanna yangu hii tawqit wakati wa haja haipo tena, kwamba ikiwa kuna haja hakuna tena tawqit. Akasema ghalaba ala dhanni dhalik, kama qulna fil jabira, kama kwenye masala nini bendeji. Wanazzaltu haditha Umar wa qawluhu li'Uqba ibn Amir asabta sunna ala hadha, asema nikateremsha hadithi ya Umar hii idha tawadda ahadukum, na kauli yake kwa Uqba ibn Amir asabta sunna, nikaileta kwenye sehemu hii tawfiqan baina al-athar, ili kuoanisha baina ya athar. Asema thumma, haya ni kabla ya kujua musarrah. Asema thumma raaituhu musarrahan bihi fi maghazi ibn Aid, kisha nikaiona imesarihisha kwenye kitabu cha Maghazi cha Ibn Aid annahu kana qad dhahaba, yani yeye pia alikuwa mfano ule kama mimi kwenye safari. Asema yani Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, fahamidtu Allah ala al-muwafaqa, nikamuhimidi Allah kwamba kauli yangu ile rai yangu na ijtihadi yangu imeafikiana na rai kwamba Uqba ibn Amir pia alikuwa kwenye hali hiyo hiyo, akaiona imesarihishwa kwenye Maghazi kwamba Uqba ibn Amir pia naye alishindwa kuvua kwa ajili ile ile. Fahamidtu Allah ala almuwafaqa. Na kama alivyosema akamalizia akasema wa hiya mas'ala nafi'atun jidda. طيب، المهم الصواب في هذه المسألة ماذا؟ التوقيت. الصواب في هذه المسألة التوقيت. Usahihi kwenye masala ni kwamba kufanya mashi kuna muda, yani mtu afanya masha ala al-khuffain ikiwa ni muqim siku moja na ikiwa ni musafir siku tatu. Hii ndio kauli ya sahihi katika aqwal za ahli al-ilm, ni kauli ya jumhur. Wa amma ma jaa mutlaqan an at-tawqit fahuwa muqayyadun biha, yani zile ambazo zimekuja mutlaqan bila tawqit zitafanywa taqyid na hadithi za tawqit, kwa sababu qaida usuliya al-mutlaq yuhmalu ala al-muqayyad, qaida usuliya maarufa kwamba mutlaq yuhmal ala al-muqayyad jam'an baina al-adilla. Kwa hiyo na hizi hadithi za tawqit zitupwe? La, zitatendewa kazi wakati gani? Fi hududin dayiqa, kama haya aliyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ikiwa kuna haja ndio zitatendewa kazi, kwamba utavukisha ule muda ikiwa kuna haja ya udharura, ama bila hivyo la. طيب، kisha akataja hadithi ya Abi Bakra عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه رخص للمسافر 3 أيام ولياليهن وللمقيم يوما وليلة. Abu Bakra ni Nufai' ibn al-Harith al-Thaqafi, wa yuqal Nufai' ibn Masruh, mashhur kwa kunia yake Abu Bakra. Alifariki mwaka 94, wengine wakasema 51, wengine wakasema 52. Hii hadithi ya pili ndio Almuhim, hadithi ya pili akhrajahu ad-Daraqutni wa Ibn Majah au afwan wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Majah wa ghayruhum min tariq Abd al-Wahhab al-Thaqafi qala hadathani al-Muhajir Abu Makhlad an Abd al-Rahman ibn Abi Bakr an abihi, yani Abd al-Rahman ni mwanawe, wanawe wote wanne wapokea kwake, wanawe wote wanne wapokea kwa baba yao Abu Bakr, na mmoja wao ni Abdurrahman, mwingine Abdullah na Muslim, wapokea kwa Abu Bakra. Wa hadha al-isnad, hii isnad ina dhaf kwa sababu huyu Muhajir Abu Makhlad ni mutakallamun fihi, sitataja aqwal za maulama kwa ajili ya muda. Almuhim ni mutakallamun fihi, huyu Muhajir Abu Makhlad ni mutakallamun fihi, lakini hadith aqal shay ni hasan. Hii hadithi ya pili ni hasan. قال الترمذي: سألت محمدا فقلت أي الحديث عندك أصح في التوقيت في المسح على الخفين؟ الترمذي أسمى لموليزة محمد يعني البخاري، hadithi gani kwako ni sahihi kwenye masala ya tawqit? Gani ipi ni sahihi? Bukhari akamwambia hadith Safwan ibn Assal, tulitangulia kutaja nyuma, na hadithi ya Abi Bakra, akasema wa hadithu Abi Bakra hasan, ama niko kwenye al-Ilal al-Kabir. Na la'alla al-Bukhari hajakusudia al-Hasan al-Istilahi kwa sababu tulitangulia huko nyuma kwamba hadithi ya Safwan ibn Assal ni hasan, kwa hiyo hii itakuwa ni aqal min dhalik, lakini haijafikia kwenye udhaifu. Tayib, kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama kauli yake Abu Bakar radhiyallahu anhu ani Nabii sallam annahu rakhasa. Qaul rakhasa, maana rukhsa nini? Rakhasa yani at-tashil fi al-umur, at-tashil fi al-umur yani sahala wa yassara. Na rukhsa, ikija neno rukhsa ni kinyume ya azima, yani ni hukm al-hukm alladhi thabata ala khilafi ad-dalili li'udhrin, ndio maana rukhsa. Rukhsa ni hukumu iliyothibiti kinyume na dalili kwa udhuru, hii ndio maana ya rukhsa. Ama rukhsa ni jambo ambalo suhila ala almukallafi li'udhrin, aliyosahilishiwa yule mukallaf kwa ajili ya udhuru fulani, ambao ule udhuru iqtada at-takhfif wa at-taysir, kwa sababu al-mashaqqatu qaida, al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, mashaka yote yaleta nini? Wepesi. Yani jambo lolote kwenye dini yetu ambalo lina uzito fulani, basi sheria imewepesisha. Jambo lolote ambalo lina uzito, basi sheria imewepesisha. Kama mathalan kukiwa na mvua, watu wakusanya baina sala kwa sababu kuna uzito kuswali, ama watu kuja msikitini kukiwa mvua ni nyingi sana, kuna uzito, sheria ikafanya wepesi. Musafir kuswali kwa jamaa, sheria imefanya wepesi. Kutimiza, sheria imefanya wepesi za kuswali rakaa mbili baada ya nne. Almashaqqatu tajlibu at-taysir. Kwa hiyo ndio maana rukhsa. Rukhsa ni jambo linalokuja kinyume na dalili kwa ajili ya uwepesi fulani kwa mukallaf. Tayib. Idha tatahhara falabisa khuffaihi an yamsaha alayhima. Hii ni kama hadithi zilizotangulia. Kisha hadithi ya mwisho, hadithi ya Ubay ibn Umara, tumesema dhubita bi'imara wa qila Umara bidhamm wa bilkasr. Ubay ibn Imara ni sahabi mashhur, ni katika watu wa Madina, aliishi Misr na ana hadithi moja kwenye mashala al-khuffain. Na hii hadithi tumetangulia pia kuitaja, hii hadithi, na hapa musannif rahmatullahi alayhi ameitaja, kisha akasema laysa bilqawi, hii hadithi si qawi. Yani laysa bilqawi, madha al-isnad wal hadith, al-isnad wal hadith, al-isnad wal hadith, si yani si qawi.
Hii hadith ni dhaif, ni dhaif na ukhtulifa fi isnadi, yani Yahya, kuna mtu aitwa Yahya ibn Ayyub, ukhtulifa, kuna ittirab kwenye sanadi yake, yani sanadi yake ina matatizo. Na pia kwenye wapokezi wa hadithi hii kuna Abdurrahman ibn Razin na Muhammad ibn Yazid na Ayyub ibn Qutn, wote hawa ni majhulun, majahil wote, na wako kwenye isnadi moja. Kwa hii hadithi ni dhaif, kwamba Ubay ibn Imara alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amsahu ala al-khuffain, je nipanguse khofu zangu mbili? Qala na'am, akamwambia ndiyo. Qala yawman, siku moja, yani nipanguse siku moja naweza? Qala na'am, akaambia ndio weza. Qala wa yawmain, je siku mbili nipanguse? Qala na'am, ambia pangusa siku mbili. Qala wa thalatha, yani thalathata ayyam, na siku tatu. Qala na'am. Wama shi'ta, na utakavyotaka. Kwa hii ni katika hadithi za kwamba kupangusa hakuna wakati, lakini kama tulivyotangulia kutaja kwamba hadith ni dhaif, hadith ni dhaif. Kuna watu ambao ni majahil, Abdurrahman ibn Razin na Ayyub ibn Qutn na Muhammad ibn Yazid. Abdurrahman ibn Razin, Muhammad ibn Yazid na Ayyub ibn Qutn, wote hawa ni majhul, wote ni majhul. Na pia tumesema watu wamekhtalifiana kwa Yahya ibn Ayyub, ikhtilafu nyingi kwenye ittirab, sitazitaja kwa ajili ya kuokoa muda. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa hiyo tutakuwa tumemaliza babu almashi ala alkhuffain. Naam. Sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.